Baraza la Manispaa la Magharibi A limeandaa mitihani ya kuwapima wanafunzi wa darasa la 6 na la 4 ili kuwajengea uwezo wa kukabiliana na mtihani wa taifa mwaka huu. Tupate taarifa ifuatayo.
Akizungumza na ZBC katika skuli ya Mtopepo, mkurugenzi wa manispaa hiyo amesema mpango huo ni muhimu kwani utawajengea uwezo na kuondoa hofu wanafunzi wakati wa kufanya mtihani wa taifa.
Lengo la kufanya hivi ni kuwashajihisha wanafunzi wetu. Tumeona kwamba performance inaweza ikawa ndogo hasa kutokana na COVID ambayo ilikuja pale. Tukawa na wasiwasi wa kwamba syllabus inawezekana haikuwa vizuri. Tumesisitizana walimu pamoja na wazazi kuwafanya wasome masomo ya ziada zaidi. Sasa tumeamua tuwapime kwa sababu tunaamini hichi ndo kizazi kinachokuja, kizazi cha kinachokuja cha kesho katika mitaala ya elimu.
Ameeleza mpango huo umekuja kufidia muda wa masomo uliopotea katika kipindi cha janga la korona ambalo limesababisha wanafunzi kukosa masomo kutokana na skuli kufungwa.
Tumebahatika kufanya mitihani mingi, yote mitihani 11 kwa jumla ya wanafunzi 11,560. Darasa la 4 wako 6,000 na darasa la 6 wako kama 5,000. Tumejaribu kupita katika skuli ambazo tumepita, tumeona hali nzuri, walimu wameitikia wito mzuri na wanafunzi wamekaa vizuri, wanafanya mitihani kwa utulivu kabisa.
Mratibu na msimamizi wa mitihani hiyo amewataka wazazi kuunga mkono zoezi hilo na kuhakikisha wanawahimiza watoto wao kuhudhuria katika mitihani.
Katika changamoto hizo ni utoro wa wanafunzi, na swala hili si la walimu, tunaweza kusema liko katika upande mmoja au liko katika pande zote mbili. Upande wa kwanza tunaweza tukawakamata wazazi. Tulitoa taarifa moja kwa moja kama siku ya tarehe 21 tutafanya mitihani ya wilaya. Kwa hiyo tunawaomba wazazi wawashajihishe wanafunzi watoto wao katika kuungana na swala zima la mitihani.
Mitihani hiyo itawahusisha wanafunzi 5114 kwa darasa la 6 na wanafunzi 6169 kwa darasa la 4, wote kutoka katika skuli zilizokuwemo katika wilaya ya